But also on to the next one. Kama unakumbuka, throughout the week nimekuwa tukikueleza na tukikukumbusha kuhusiana na Cheka Tu Comedy Search ambayo imefanyika mikoa tofauti tofauti, Arusha, Dodoma, Mwanza na mengine. And Jumamosi ya kesho inakuja kumalizikia Dar es Salaam pale Leaders Club. And nimekuwa nikikusanua kuhusiana na hii issue. Kama wewe ni mchekeshaji, just make sure you pull up tomorrow pale Leaders Club. But leo tume ona ni vyema pia tukazungumza na baadhi ya judges ambao wamekuwepo throughout the journey hadi kufikia finali ya Comedy Search hii ambayo inaenda kufanyika Dar es Salaam. And today tupo na COY Mzungu ambaye ndiye mwanzilishi wa Cheka Tu, we know that, lakini pia ni miongoni mwa judges ambao wapo katika Cheka Tu Comedy Search, na hapa anatueleza changamoto zipi ambazo amekuwa akipitia katika mikoa mbalimbali ambayo amekuwa akizunguka, what were the hardship, the good times. Hebu msikilize hapa.
Changamoto ni zile zile za kwamba tunapambana na kiwanda cha comedy ambacho tunaamini kinakuwa kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo mapema iwezekanavyo tunatakiwa tujenge misingi mizuri ya kiwanda kuwa sustainable kwa muda mrefu. Yaani kiwanda kisiwe cha leo na kesho basi kimekufa. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutengeneza bidhaa nzuri, yani brand za wachekeshaji nzuri ambazo zitaenda, lakini pia kutengeneza jukwaa la kudumu, jukwaa kubwa ambalo litadumu kwa muda ambao hata tutakuwa tumeshaondoka duniani sisi. Kwa hiyo naamini kabisa changamoto ni zile zile kwamba tunatafuta wachekeshaji, lakini anaweza akaja mtu ambaye sio mchekeshaji. Anaweza akaja mtu ambaye yeye alikuwa anatamani kupiga picha tu. Oh, mimi nimekuja kuwaona majaji, nataka nipige na nyie picha fresh. Kwa mwisho wa siku mpaka kupata mchekeshaji tunakuwa tumepitia watu tofauti tofauti ambao wengine sio wachekeshaji. Yeah. Mkoa ambao ulikuwa tough sana kwa uzuri, yani in a positive side, Arusha ilikuwa tough sana kwa sababu watu walikuwa wamejipanga, pili walikuwa wengi zaidi, tatu walikuwa wanaweza. Yani Arusha watu wameandika, watu wanajua kudeliver, watu wanajua stand up comedy, watu yani Arusha walikuwa walichafua chafua yani. Kiasi kwamba ikatuvuruga hata sisi Arusha na Mwanza nusu tupigane majaji. Bahati nzuri tulikuwa wote wanaume pale, alafu wanaume si waga tunapotezea tu, fresh fresh imeisha fresh. Oa nimekumind ila poa, inaishia pale. Kwa mwisho wa siku tulipata kazi sana kupata wale ambao tulikuwa tunahitaji, eti tukachukua zaidi, tukachukua idadi zaidi, yani tulikuwa tunataka wawili tukachukua watu wanne. Yeah.
Na mkoa gani ambao hautothubutu tena kusema unaenda kutafuta wachekeshaji kwa sababu hakuna wachekeshaji, hakuna, yani huko ndo vilaza, hajulikani ni mchekeshaji ni nani, hautothubutu tena kurudi kwenda kutafuta vipaji?
Kimsingi mikoa ambayo tulikuwa tumeipoint yote, sioni mkoa ambao tunaweza tusirudi, sababu kote tumepata watu. Kama kuna mkoa ambao tungetoka hamna mtu hata mmoja ambaye tumepata, tungesema sasa tunarudi kufuata nini tena? Sababu huu mkoa unaonekana kabisa hamna mtu yoyote ambaye ana interest ya kufanya stand up comedy. Lakini mikoa yote tumepata watu. Zaidi ni kwamba tunaamini tukirudi tutapata watu zaidi, kwa sababu hata tuliowaacha ambao tujawachukua wameahidi kujinoa zaidi kwamba okay, mimi najua nyie mtarudi, kwa hiyo sisi tunajiandaa, mnaporudi sisi mtatukuta tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo wanaendelea kufuatilia, wanaendelea kujifunza, na swala la stand up comedy ni swala la muda. Kwa hiyo tunaamini by next year muda utakuwa umepita wa kutosha wa mtu angalau kujiandaa kwa sehemu ya kushiriki mashindano yafuatayo.
Tumeingia kwenye jiji la wajuaji, jiji la Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Tunajitokeze kwenye Comedy Search ya Bongo. Kuna nafasi kubwa sana ya wadada kufanya vizuri kwa sababu Mbeya tumepata msichana, Arusha tumepata msichana, na hata Dar bado tunatafuta wasichana. Kwa sababu unajua bwana, wasichana wanatakiwa wapewe nafasi kubwa zaidi kwa sababu changamoto zao nazo ni kubwa zaidi.
Leaders Club iwe ni leaders ya vicheko siku hiyo.
Yeah, tunataka Dar es Salaam lead kwenye kila kitu, ndio maana tumeipeleka Leaders Club. So we gonna lead Dar es Salaam. Naamini kuna wachekeshaji wengi na kuna stand up comedy ya kutosha Dar es Salaam kuliko mikoa mingine yote. Turn up itakuwa nzuri. Saa 2 kamili tutakuwa pale. Sisi tutakuwa na muda mzuri wa kutosha wa kucheki watu, lakini watu wawe na muda mzuri wa kutuonesha walivyo navyo.
Lakini pia ishu nyingine, Coy bwana, za chini ya carpet hizi sasa kutoka kwa walimwengu. I'm pretty much sure jina la Pinela sio ngeni sana katika masikio yako. Mrembo huyu ambaye anasali katika kanisa la Masanja, na mlitrendi hapa sana, tukahisi ndoa inafata next.
Mambo ya kutambulishana na nini, tulikuwa tunaona harakati kama hizo, ila inavyosemekana ni kwamba kaka yetu sasa hivi we ni single boy.
Swala la kuwa single na upole.
Usingo una changamoto
Onge. Amna, naongera. Kwa sasa hivi unajua niko busy sana na Cheka Tu eh. Kwa hiyo lazima ni focus sana, ni push mambo yaende, nihakikishe nakuwa yule mtu ambaye nitamani kuwa. Unajua mambo ya mahusiano pia yanaweza kukurudisha nyuma. Watoto wa kike wana mambo mengi bwana. Yeah.
na sio kukurudisha nyuma tu, kukupoteza kwa yule mjomba wangu. Kama haujajipanga vizuri lazima usheki, kwa sababu utakuwa unawaza vingi. Unawaza namna ambavyo anatembea, unawaza namna ambavyo bwana ukivuta picha hata kama yupo kanisani tu bara.
Ayo. Yaani mnafiki wewe.
Kwani kimetokea nini?
Kuna mtu namuongelea?
Najaribu kumzungumzia ni Penila au ni nani?
Sijui namuongelea nani, lakini inamaanisha
Leo imekuwa shida kutaja jina. Anaitwa nani?
Dar es Salaam watu watakuja wengi sana.
Hebu onyesha ukakamavu kwamba bwana una move on, yani kwamba yani huna shida, yani hakuna kinachokuumiza.
Mbona kama mwaka wanatengeneza mazingira kwamba nimepigwa kibuti.
Sio kama natangaza kama umepiga kibuti, ila tu ni namna ambavyo tunataka tuiweke.
Kuwa single inaweza ikawa ni choice ya kwamba umeamua tu, lakini wewe unatengeneza, wewe mbona kama unatengeneza mazingira ya kwamba nimepigwa kibuti, niseme kama nime move on. Nani kakwambia kwamba mimi nime move on? Kwani nishaikuwa sehemu? Ku move on ni kwamba ulikuwa sehemu alafu una move on. Ni kweli bro.
Si alikuwa mpenzi wako na ulitamba sana na namna ambavyo ulivyokuwa unaandika waraka. Unajua waraka sio lazima uwe mrefu, hata zikiwa sentence mbili zikiwa kwenye namna ya waraka. By the way, kitu gani kimesababisha? Ni wasichana hao wa gharama zaidi, wanapenda vitu expensive, ndivyo ambavyo umejikuta huko nje ya mahusiano naye? Na kwa nini imekuwa ni muda mfupi sana? Ni kama bando hivi. Ila mimi naomba tu unipe experience yako ya dada wazuri warembo wenye uzito, maana yule ni hata kupandisha kwenye mzani ni mzito. Wana shida gani na kwa nini hawawezi kumaintain kwenye mahusiano kwa muda mrefu
Uzuri mimi nimewahi kudate na msichana mzuri sana. Sana sana.
kushinda wasichana wote Dar es Salaam? Naelewa. Alafu ni mcha Mungu pia.
Usinimalizie sentensi zangu mzee. Mimi nimewahi kudate na msichana mzuri sana. Na hajawahi kuwa changamoto ya kuwa kwenye mahusiano. Zaidi ni mimi ndo nilizengua, kwa akakaa chini akatulia. Lakini sio huyo unayemwaza wewe wala unayemtaja wewe. Hebu tusubiri kwanza Comedy Search ya Dai ishe. Alafu mimi kuna mambo mengine ambayo tutaongelea baada ya Comedy Search. Kwa sasa hivi watu waje tarehe 10, leaders pale. Kuna mambo mengi sana pale. Alafu unajua ukiwa single unakuwa akili yako inawaza straight, vizuri yani. Unakuwa una pressure. Lakini ukiwa na mahusiano unajikuta unawaza nyumbani, unawaza huku, unawaza ulikomwacha, unawaza. Lakini sasa hivi nawaza fresh, yani I'm fresh, yeah. Kwa hiyo naweza nikawa najua nani anaweza kuchekesha nani hajui. Kwa hiyo tukutane tu leaders tarehe 10. Wazee tufanye mambo yetu, alafu you know how single boys do, eh?
Refresh.